Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kiapo, kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na nakuomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliopo hapa tutabaki isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asanteni, karibuni tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Mhandisi Zainab Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa marais wastaafu. Tunaye Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar. Tunaye pia Mama Siti Mwinyi, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya pili, mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na tunaye Mama Shadia Karume, mke wa Rais mstaafu wa Zanzibar. Tunaye pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa ndugu Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara na viongozi alioambatana nao kutoka CCM. Naomba pia utambue uwepo wa ndugu Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, viongozi wa dini, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Sivangilwa Sikalalilo Mwangesi, kamishna wa maadili, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani Dr. Eliezer Feleshi, jaji kiongozi, na ndugu Mathias Kabundugulu, mtendaji mkuu wa mahakama. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima na upendeleo mkubwa vyombo vya habari ambavyo vinarusha tukio hili moja kwa moja. Pamoja na hotuba yako pia utatoa taarifa juu ya utaratibu uliopangwa kuhusu msiba mkubwa unaolikabili taifa kwa hivi sasa, ambao ni kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, naomba kukupa pole sana kwa msiba huu mkubwa na nikutakie moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, lakini kabla ya kuzungumza na Watanzania, naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.